Bana, tuko na Patrick Nyembera, mwandishi mwandamizi wa habari za michezo na miongoni mwa Watanzania wanapata nafasi ya kuitazama Simba ikicheza mchezo wa robo finali dhidi ya Orlando Pirates katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naam.
Nyembera, Simba inafanikiwa kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0 katika uwanja wake nyumbani, na mara ya mwisho ulikuwa unasema kuna nafasi kubwa Simba kapangwa na Orlando Pirates. Orlando Pirates ndio hao, Simba imepata ushindi wa goli 1-0. Unadhani unatosha?
Unajua mpira ni mchezo wa matokeo na ni mchezo wa vitu vingi, mchezo wa maajabu. Kwanza ni kuwapa hongera Simba kwa matokeo ambayo wameyapata katika uwanja nyumbani. Kwanza kuendeleza rekodi yao ya kufanya vema katika uwanja nyumbani, lakini ukija kwenye uhalisia ni kwamba hii ni robo finali. Simba ni timu kubwa, Orlando Pirates ni timu kubwa. Umeweza kuangalia kile ambacho Simba wameweza kukifanya katika mchezo huu na ambacho Orlando wameweza kukifanya. Na ukienda kwenye hesabu za haraka haraka, ukachukulia matokeo haya ya uwanja nyumbani, unaweza ukaona kwamba Simba walistahili zaidi ya hapo, kwa sababu wali create chances ambazo hazikutumiwa vizuri, na wote ni mashahidi, tunajua kwamba hata katika ligi Simba wamekuwa wakistruggle kwenye striking force yao, lakini kwa ushindi wa goli moja ni mzuri, na kwamba watakuwa na changamoto ya kwenda kucheza ugenini kuweza kukabili matokeo yao, na nadhani pia itakuwa ni nafasi kwa kocha wa Simba kuweza kuangalia nini ambacho ataweza kukifanya, kwa sababu ameingia uwanjani leo akiwa ana Kanute, ana Onyango, na imemlazimisha kuchezesha wachezaji wengine. Tunajua kabisa kwamba Tadeo Lwanga ametoka kwenye injury na recovery yake tunaiona. Kwa hiyo kuangalia kuchezesha Tadeo Lwanga sehemu moja na Jonas Mkude ni style zinakaribia zinafanana, more defending kuliko offensive play. Kwa hiyo kwa kiasi fulani imeweza kumwathiri, lakini huwezi ukamlaumu moja kwa moja kwa sababu kwenye kikosi chake ana nani mwingine ambaye angeweza kuwa hapo. Wengi wana maswali na wengi walikuwa na majibu, wanasema labda Mzamiru au labda angekuwa nani, lakini mwisho wa siku kocha ndo anayefanya mazoezi, kocha ndo anayeangalia wachezaji wake na kufikia maamuzi na jopo lake kwamba nani acheze kukabiliana na timu pinzani.
Unadhani sasa Simba anaenda kucheza msimu huu umepata nafasi ya kutazama mechi nyingi za Simba za ugenini na nyingine umekwenda kutazama ukiwa uwanjani. Unadhani kwa namna Simba inavyocheza ugenini, mashabiki wa Simba na wadau wa soka watarajie kuona Simba ikifanya maajabu na kwenda hatua nusu finali au ndio imeisha?
Naam, nadhani ukiweka percentage wise, unaweza ukasema kwamba 40% Simba wanakuwa na 40% wakiwa ugenini. Umeelewa? Yaani kwamba mechi zao za ugenini ukiangalia katika hatua kadhaa ambazo wamepita, matokeo ugenini hayaja mazuri. Kule tukiangalia kule Berkane, tunaweza tukaangalia pia walivyoenda kucheza game yao na ASEC pale, jinsi matokeo yalivyojitokeza. Lakini nikumbushe tu kitu kimoja, hii ni robo finali na Simba mission yao ni kuvuka katika eneo la robo finali kwenda nusu finali. Kwa hiyo naamini kwamba approach lazima itakuwa tofauti, sio ile ambayo ilikuwa katika hatua ya makundi. Unajua kuiona kwenda kwenye nusu finali au kwenda robo finali, result ni moja tu, kupata ushindi. Kwa hiyo nadhani haya ambayo anayo Simba, vile vile kuna pressure ambayo atakuwa nayo Orlando Magic jinsi ya kuwakabili Simba, kwa sababu kama umeweza kuona kwamba approach yao waliokuja nayo hapa ni kudefend na walikuwa wanataka wacheze mipira ya kushtukiza, lakini Simba nao wataenda kufanya nini kule? Hilo ndio swali la kujiuliza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa mechi ya ugenini ni ngumu sana kuweza kuisema na kuichezesha kwenye draft, lakini nadhani hiyo ni mechi ambayo inabidi Watanzania wasubiri kwa dakika 90.
Patrick, au umekuwa ukifanya kazi ambayo inahusisha mpira wa soka kwa muda mrefu.
Naam.
Kama ungekuwa kocha, kama ungekuwa mshauri technical bench, unawashauri Simba wakienda ugenini washambulie au wa defense kama alivyofanya Orlando?
Well, very technical question. Na mimi ngoja nikujibu very technical. Ningekuwa coach ningeweza kujibu, lakini kwa kuwa mimi naangalia na siko mazoezini na wachezaji, ni ngumu zaidi kujibu.
Kama mdau wa mpira unadhani vipi?
Kama mdau wa mpira sisi tunaoangalia nje, mimi nadhani kwamba Simba wangeenda kucheza mpira wa kawaida, kwa sababu kama wata defend sana itakuwa inawaruhusu au inawahusisha Orlando. Tumeona jinsi walivyo wazuri kuweza kuwashambulia, lakini unaona mechi zao Berkane, umeweza kuona mechi za ASEC, Simba walikuwa baada ya kufungwa wanafunguka zaidi. Kwa hiyo unajiuliza kama wangekuwa wanaanza mapema zaidi Ingekuwa vipi? Kwa hiyo kwa kuangalia pembeni, sijui kile kinachofanyika mazoezini, nasema kwamba it's better Simba wafunguke, sio kwa kiasi kikubwa, yani wacheze kwa nidhamu, waweze kushambulia wote na waweze kurudi kuliko kukaa muda mwingi wakiwa wanazuia.